Dirisha dogo limekwisha kufungwa, lakini kama ambavyo tunajua klabu ya Yanga basi imeweza kufanya usajili mkubwa kuliko vilabu vingine hapa Tanzania ama Vodacom Premier League katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, waliweza tena kumaliza usajili kwa Eric Kabamba ambaye ni raia wa Zambia. Amekuwa na timu kwa zaidi ya, aliweza kuwa na timu kwa zaidi ya wiki mbili timu ya Yanga, na amefuzu vipimo na amesaini kandarasi ya miaka miwili hii ya miwili na klabu ya Yanga mpya ndani ya Chapa Sport Pesa na GSM, ambapo basi ndo usajili mkubwa ambao waliweza kufanya klabu ya Yanga wakamaliza na mchezaji huyo hapo. Bana, Yanga imethibitisha wachezaji ambao wameweza kuwasajili, lakini pia wameweza kuwatoa kwa mkopo, lakini pia ambao wamewauza, wameachana nao, na nikimaanisha hivyo. Nikianza na wachezaji ambao wamewasajili, Yanga imemsajili Ditram Nchimbi ambaye ni Mtanzania, lakini pia imemsajili Jenamie Yikpe Glisani kutokea Ivory Coast, lakini pia imeweza kumsajili Haruna Niyonzima kutokea Rwanda, huyu yeye ni Mnyarwanda, lakini pia imeweza kumsajili Adeyum Saleh Ahmedi ambaye yeye ni Mtanzania, lakini pia imeweza kumsajili Tarik Sefu Kiakala ambaye pia yeye ni Mtanzania, lakini pia imeweza kumsajili Eric Kibamba huyo ambaye wamemalizana naye ambaye basi yeye ni Mzambia, lakini pia imeweza kumsajili Bernard Morrison ambaye anatokea Ghana. Ndio usajili ambao wameweza kufanya Yanga, lakini wachezaji ambao wamewatoa kwa mkopo kunako klabu yao wameweza kumtoa Cleophas Sospita ambaye ni Mtanzania, wamemweza kumtoa kwa mkopo, lakini pia Ali Ahmedi Ali ambaye pia ni Mtanzania aliyetolewa kwa mkopo, lakini pia watatu waliomtoa kwa mkopo ni Rafael Daudi na yeye akiwa ni Mtanzania ametoka kwa mkopo. Wachezaji ambao wameachana nao basi na kuvunja mkataba ni Suleiman Mustafa ambaye ni kutokea Burundi, lakini Sadney Urikhob kutokea Namibia, Meibini Kalengo kutokea Zambia, Isa Bigirimana kutokea Rwanda, Juma Balinyi kutokea Uganda pamoja na Muharami Isa kutokea hapa hapa Tanzania. Ndicho kitu ambacho wameweza kukifanya Yanga, lakini pia wameomba radhi kwa taarifa zilizokuwa zinaendelea kwamba MOLINGA ameachwa ama wamevunja mkataba na David MOLINGA. Uongozi wanaomba radhi mashabiki kuhusu taarifa ya awali ya kuachana na David MOLINGA almaarufu kama Falcao. Wanasema MOLINGA tayari yupo nchini na fiti kuwavaa Azam hii leo. Hapo awali MOLINGA alirudishwa nyumbani kupumzika baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu akiwa kwao Ufaransa. Uongozi ulitaka kuachana naye mazima, ila kitokanacho na ushauri wa wadau mbalimbali wapenda Yanga na soka kwa ujumla, wakaona bado mchango wake unahitajika kwenye klabu hiyo ya Jangwani. Kocha Aimeli Luck ajinadi kuwaua Azam katika mechi kali ya Vodacom Premier League watakayokutana nao kwa siku hii ya leo. Amesema wachezaji wake wako fiti kiafya na kisaikolojia kuwavaa Azam. Amesema hata game iliyopita light washambuliaji wake wangekuwa makini wangeondoka na ushindi, ila washafanyia kazi mapungufu. Wadau wanasubiri kula tu. Katika hatua nyingine, winga mpya aliyesajiliwa kutoka Afrika Kusini Mghana Bryson Morrison atua nchini na kuahidi kuitumikia Yanga kwa uaminifu mkubwa na kwamba ana uzoefu wa kutosha na soka la Afrika na haoni kipingamizi cha yeye kushindwa. Hicho ndicho kitu ambacho basi wameomba radhi na wametoa taarifa kuhusiana na gemu hii hapa ya leo wanaoenda kuipiga dhidi ya Azam wanalambalamba hawa, huku Yanga wakiwa basi wana Machungu ya kupoteza mbele ya Kagera Sugar kwa kuchapwa magoli 3-0 juzi waliposhuka dimbani na kupoteza mchezo huo, ukiwa basi ni mchezo wao wa pili kuweza kupoteza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa amesema kuwa hajui hatima yake ndani ya klabu hiyo mara baada ya ujio wa kocha mpya Mbelgiji Luc Eymael. Yanga imemleta Eymael kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera, ambapo Mkwasa alikuwa akikaimu kwa muda tangu kutimuliwa kwa Zahera mwishoni mwa mwaka jana. Mkwasa amesema kuwa kwa sasa bado hajui hatima yake ndani ya kikosi hicho baada ya kocha mpya, licha ya kuendelea kuwepo kikosini, huku akisema hafahamu kama atabaki au la. Tumefurahia ujio wa kocha mpya ndani ya Yanga na tutatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha anayefanya kazi vizuri kwa kumwelekeza utaratibu wote wa timu. Kwa upande wangu bado sijajua hatima yangu, viongozi ndio wanaojua na ndio wenye majibu kuhusu uwepo wangu ndani ya timu. Kwa sasa bado naendelea kukinoa kikosi hadi kocha mpya atakapotambulishwa rasmi, kwani sasa bado hajakabidhiwa kikosi, alisema Mkwasa. Lakini habari ni kwamba tayari amekabidhiwa kikosi na ameweza kupokea kichapo cha bao 3-0. Mchezo wa kwanza ambao ameweza kuanza yeye kama yeye dhidi mbele ya Kagera Sugar. Yanga basi ipo nafasi ya 8 ikiwa imeshacheza michezo yake 13 na tayari basi leo wakicheza michezo 14 wana alama 25. Wamekwisha kupoteza michezo miwili, mchezo wa kwanza wakipoteza mbele ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire, lakini mchezo wa pili wakipoteza mbele ya Kagera Sugar. Lakini pia mchezo mwingine waliweza kudraw mbele ya Mbeya City, mbele ya KMC, mbele ya Simba, lakini kote huko wakiweza kutoa sare wakiwa na jumla sare 4, lakini pia wakiwa wamepoteza michezo miwili. Kwa hivyo sasa hivi michezo 13 walioicheza wana jumla ya alama zao basi zipatazo 25, lakini ligi bado ni mbichi, bado huwezi ukatabiri nani ni nani, nani atafanya nini kunako soka hili hapa la Bongo ama kunako ligi kuu hii hapa ya Bongo Tanzania. Siku hii hapa ya leo Yanga inashuka dimbani kukipiga dhidi ya wanalambalamba kutokea kule Chamazi, naizungumzia Azam Football Club, ambapo mchezo huo unakuwa ni mchezo mkubwa sana kwa siku hii hapa ya leo, ipokuwa kuna michezo mingine itapigwa, lakini mchezo ambao utatazamiwa na Watanzania walio wengi basi ni mchezo huo wa Yanga pamoja na Azam wanalambalamba. Hawa mazoezi wameendeleza kuyafanya kunako viwanja vya Uhuru na wameendeleza na kuonyesha nia ya kutaka kushinda, lakini ndo hivyo, wacha tuone ni nini dakika 90 zitaamua siku hii hapa ya leo watakapokutana Azam pamoja na Yanga, Azam pamoja na Yanga, ambapo basi tutapata kushuhudia mengi, tutapata kuona mengi kunako mchezo huu hapo. Endapo Yanga itashinda siku hii hapa ya leo, itatimiza jumla pointi 28, itakuwa basi inatafuta tatu bora, lakini bado ni ngumu kuweza kumshusha Simba ambaye ana pointi 38 mpaka sasa hivi, ambapo pia Simba siku ya kesho watashuka dimbani pale CCM Kirumba kukipiga na Alliance School wakiwa na hasira za kubezwa mara baada ya kukosa kombe la Mapinduzi, wakaanza kusema bana, tunaanza kula nyama ya mbao. Wamekula mbao kwa kuwapiga magoli 2-1, wamemalizana na mbao, wameanza mazoezi, wanahakikisha kwamba wanafanya vizuri na mazoezi hayo, na wakiwa na usajili mpya wa Shiza Ramadhani Kichuya, lakini Luis Jose Miquissone kutokea kule Msumbiji, wakionyesha basi mwendelezo wa gurudumu la kutaka kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wamekwisha kuchukua mara mbili mfululizo, nikizungumzia msimu wa 2017 2018, lakini pia 2018 2019. Hivyo wanatarajia kuchukua pia msimu wa 2019 2020. Kila mtu anatamani kupata kombe hilo ama kuchukua taji hilo. Simba wamekwisha kupoteza kombe la Mapinduzi na malengo yao msimu huu ulikuwa ni kuchukua makombe yote kuanzia Mapinduzi, Ligi Kuu Bara, SportPesa na FA. FA watakutana na Mwadui hivi karibuni na tutaona kwamba watawatoa Mwadui ama Mwadui watawatoa wao, na tunajua Ligi Kuu Tanzania Bara Simba imepoteza mchezo mmoja, na mchezo mmoja uliopotea mbele ya Simba basi ni mchezo ambao wameweza kufungwa na Mwadui ambao wanakutana kunako FA. Je, watalipiza kisasi ama Mwadui wataendeleza mwendelezo wao waliouacha waliposhuka pale basi pale dimbani kukipiga kwenye mchezo wa ligi kuu? Simba wenyewe wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui na wamedraw mchezo miwili, mmoja ukiwa ni wa Tanzania Prison na mwingine ukiwa ni wa Yanga. Sasa tutapata kuona wataendeleza kushinda ama watafanya nini, watalegeza kama Yanga walivyolegeza. Mimi na wewe hatujui, tukutane Taifa saa 1 kamili za jioni, Azam mbele ya Yanga. Nani ni nani na nani atafanya nini? Cha muhimu, endelea kuwa karibu na sisi kuhakikisha mwendelezo wa habari hii.